Okay, movie inaanza hapa katika hii hapa nchi ya Italy. Hapa tunamwona huyu hapa mwanadada wa kuitwa Catalina. Sasa huyu mwanadada wa kuitwa Catalina yeye ni modo na mara nyingi amekuwa akichorwa na wanafunzi ambao wapo katika hichi hapa chuo kwa ajili ya kuweza kujifunza kuchora. Sasa huyu mwanadada leo hii alikuwa amekuja hapa katika haya mazingira ya hichi hapa chuo. Basi bwana, huyu mwanadada mara baada ya kuweza kufika hapa, kisha wakamletea hii hapa stuli ili mwanadada huyu aweze kuweka pozi. Sasa akiwa anajiandaa hapa kwa ajili ya kutaka kuweza kuchora, kuna huyu hapa mwamba anamshikashika hivi mapaja huyu mwanadada, lakini huyu mwanadada anabidi kuweza kumtoa na kumwambia ya kwamba asante, wacha ajiandae yeye mwenyewe. Kisha basi huyu mwanadada anajiandaa na kuweka pozi namna hiyo. Basi huyu mwanadada akabidi kuweza kutengeneza nywele zake vizuri na kisha akaweka pozi ya kwamba kama anaangalia pembeni hivi ili wanafunzi hawa waweze kumchora. Basi huyu hapa master akatokea hapa na kisha akabidi kuweza kuambia ya kwamba leo tunamchora huyu hapa bidada. Huyu master akamuona huyu bidada akiwa na doa fulani hivi hapa, kisha akabidi kuweza kumwambia huyu hapa mshikaji na kumwambia ya kwamba anapaswa kuweza kumfuta huyu hapa bidada. Basi bwana akamfuta huyu hapa bidada na huyu hapa master akabidi kuweza kuambia ya kwamba wanafunzi hawa waweze kumchora huyu mwanadada wa kuitwa Katarina. Basi bwana huyu hapa master akabidi kuweza kuambia ya kwamba wanapaswa kuweza kuchora kila kitu ambacho anakiona kwa huyu hapa bibie, yani kuanzia kichwani mpaka chini ya unyayo. Basi huyu master wakati anaendelea kuwakagua kagua hawa hapa wanafunzi, mwisho siku akamuona huyu hapa mwanafunzi ambaye alikuwa akichora kitu ambacho hakieleweki kabisa. Basi bwana huyu hapa mwalimu akabidi kuweza kumpokonya huyu mwanafunzi karatasi na kisha akampa karatasi nyingine na kumwambia ya kwamba anapaswa kuweza kumchora mwanamke mzuri kuliko huyu ambaye anaonekana hapa. Mwisho siku tunamuona huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo. Hapa huyu jamaa alikuwa akikoseti sana kutazama kovu la huyu hapa bibie wakati anamchora. Sasa Catalina yeye akageuka. Mwisho siku anashangaa sana mara baada ya kuweza kumuona huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo akiwa analitazama hili kovu lake. So baada ya masaa mawili tunashangaa huyu hapa mwamba peji ya kwanza iko empty. Akazani ya kwamba kuna peji ya pili labda amemchora huyu hapa bibie, lakini anagundua ya kwamba hata peji ya pili iko empty pia vile vile. Mwisho siku akabidi kuweza kumuuliza ya kwamba wewe vipi, uko serious? Mbona kama tunataniana vile? Upande wa huyu mshikaji wa kuitwa Leonardo yeye hakuchora mtu kabisa, yani mwamba design fulani kama alichora nyani. Basi bwana Catalina akabidi kuweza kumfuata huyu hapa mshikaji na kumuuliza ya kwamba kwa nini hukuchora na umenionaje mimi? Huyu Leonardo akabidi kuweza kumwambia ya kwamba usinifikirie vibaya, master alisema ya kwamba tuchore kitu ambacho ni kizuri sana, lakini kwako hapana, kwani niliona kovu, niliona maalama alama kwenye sehemu kadha wa kadha, kitu ambacho kimenifanya mimi kuweza kupoteza kabisa yule mtu ambaye nilikuwa nahitajika kuweza kumchora. Yani mwamba alimfungukia hivyo huyu bidada kuitwa Katrina. Basi huyu mwanadada kuitwa Catalina alichukizwa sana na majibu ya huyu hapa mshikaji wa kuitwa Leonardo. Basi siku inayofuata ilikuwa ni siku ya kuweza kusubmit kazi zao zote ambazo waliweza kumchora huyu mwanadada wa kuitwa Katrina. Basi bwana huyu master akamwangalia huyu hapa wa kwanza, kisha akamwambia ya kwamba hapana, ni mwembamba sana, hapo umefeli. Alipokuja huyu hapa mshikaji wa pili akabidi kuweza kumwambia ya kwamba hey, wewe bwana umemchora huyu ni mama yako au? Kisha akabidi kuweza kumwambia ya kwamba umefeli. Mwisho siku akaja huyu hapa mshikaji wa tatu na hapa anamwambia ya kwamba hey, ni ushuzi gani ambao umeuchora hapa? Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia ya kwamba umefeli na kumfukuza kwenye hii hapa studio yake. So akaendelea kukagua. Mwisho siku huyu hapa mshikaji akawa walau anaangalau na kumwambia ya kwamba akaongeze vitu fulani fulani. Alipofika kwa huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo akabidi kuweza kumtazama sana, akatazama kazi yake ambayo yeye ameileta. Jamaa anafungua peji ya kwanza, huyu mshikaji wa kuitwa Leonardo anashangaa kwamba hii peji iko empty. Anafungua peji ya pili ya kuzani ya kwamba labda atakuta mchoro, napo pia ipo empty. Huyu jamaa akabidi kuweza kumfukia sana huyu hapa mshikaji wa kuitwa Leonardo na kumwambia ya kwamba wewe una akili kweli. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia ya kwamba kuanzia kesho nataka niione kazi yangu. Okay, tunarejeshwa huku kwa huyu mwanadada wa kuitwa Katarina. Katarina amekuja hapa kwa ajili ya kuweza tena kuchorwa. Basi siku hii huyu mwamba akabidi kuweza kumzuia huyu mwanadada kuitwa Katarina na kumwambia ya kwamba tumepata modo mwingine ambaye amekubali kuweza kucholewa humu ndani. Kwa kuwa wewe hutaki kabisa kushikwa miguu yako, basi hautakuwa mpango wetu kuanzia leo wa kukuchora. Kisha akabidi kuweza kumwambia ya kwamba modo ambaye tumemleta hana kovu lolote na kisha ni mzuri kinoma. Katarina akajisikia vibaya sana mara baada ya kuweza kusikia kauli kutoka kwa huyu hapa mwamba. Kisha mwamba akabidi kuweza kumwambia kabisa tumepata modo mwingine ambaye hana kovu kabisa. Hichi kitu kilimkera sana huyu hapa mwanadada wa kuitwa Katarina akiwa anaondoka hapa akiwa na hasira sana. Sasa wakati anasepa, huyu mwanadada alikutana na mwamba kuitwa Leonardo. Hapa ndipo ambapo alipoamua kumwambia kwamba naona umeridhika sasa na umewaambia watu ya kwamba mimi nina kovu. Basi bwana nimeshafukuzwa. Huyu mshikaji akajisikia vibaya sana. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia ya kwamba hapana, hajasema chochote. Na huyu mwamba kuitwa Leonardo akabidi kuweza kumwambia ya kwamba anaomba amchore huyu mwanadada kuitwa Katarina na kumwambia ya kwamba endapo atamchora atamlipa mara mbili ya kile ambacho alikuwa analipwa kule studio. Basi huyu mwanadada akakubali. Mwisho siku akabidi kuweza kumpeleka mahala ambapo huyu mwanadada alipohitaji kuweza kumfanya huyu mshikaji aweze kumchora, ambapo alikuwa ni nyumbani kwake. Basi huyu mwamba wa kuitwa Leonardo alikuwa na wasiwasi sana kuingia kwenye chumba cha mwanamke, lakini ilimbidi tu, kwani huyu mwamba alipewa homework na yule mwalimu wake na kumwambia ya kwamba kesho anahitaji huo mchoro ambao alipaswa kuweza kuusubmit. Basi bwana huyu hapo mwamba kuitwa Leonardo akabidi kuweza kukaza roho na kusema ya kwamba bora akamilishe hiyo kazi kwanza. So muda kidogo baadaye tunamuona huyu hapa mwanadada kuitwa Katarina akaweka pozi. Mwisho siku huyu mwamba kuitwa Leonardo akabidi kuweza kuanza kumchora huyu hapa mwanadada. Basi Leonardo Kuweza kumwambia huyu mwanadada ya kwamba afungua hapa kisha ukae hapa chini na mwamba aanze kumchora sasa. Basi mwamba akabidi kuweza kutafuta pahala kwa ajili ya kuweza kumchora. Basi huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo akabidi kuweza kwenda moja kwa moja kule shuleni kwao kwa ajili ya kuweza kuiba virangi rangi hivi ili kusudi kuweza kwenda kukamilisha ule mchoro kwa yule mwanadada kuitwa Katarina. So alipokuwa huku mshikaji akakutana na huyu hapa master wake akiwa amekaa katika hii hapa mitaa. Kisha Leonardo akabidi kuweza kumfuata huyu hapa master na akaona kama mwamba kama hayuko sawa. Mwisho wa siku huyu Leonardo anagundua ya kwamba huyu jamaa amepewa bonge moja la kazi la kuweza kuchora huyu hapa mchoro ambao ye mwenyewe hajui anaanzia wapi huyu hapa master. Na mwisho wa siku endapo huyu jamaa akiweza kuharibu kabisa huu mchoro, hichi kitu kinaweza karibu CV yake. Na ni kwa sababu huyu master anaaminika sana kwa ajili ya kuweza kuchora pamoja na kudesign vitu kadha wa kadha. Sasa huu muda huyu master kadri anavyozidi kuweza kudesign hili hapa jengo kwa ajili ya kuanza kulichora, lakini mwisho wa siku akili haiji kabisa nini ambacho anatakiwa kuweza kukichora kivutie na kiwe kizuri zaidi. Basi Leonardo naye pia akaingia kwenye mawazo kuwaza hii stress ambayo anaipitia huyu hapa master wake, kwani anawaza sana juu ya hili jengo ambalo huyu master anatakiwa kuweza kulichora, kwani wasiwasi wake mkubwa ni kwamba hili jengo pengine litaweza kuanguka endapo atalichora vibaya. Mwisho siku Leonardo naye pia anawaza, lakini huyu master anabidi kuweza kumwambia kwamba unapaswa kurudi nyumbani ukapumzike, kisha yeye amwache hapo huyu hapa mwamba. Basi mara baada ya muda kidogo huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo akabidi kuweza kupoa katika haya mazingira. Mwisho siku akabidi kuweza kulidesign vizuri hili hapa jengo, akaweka foundation nzuri na akaweka vizingiti ambavyo vinaweza kuifanya hili gorofa kuwa imara zaidi. Mwisho siku huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo akalidesign vizuri hili hapa jengo, na huyu mwamba anaonekana ni mwamba fulani hivi ambaye physics anaijua sana, huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo. Basi mwisho siku mwamba akabidi kuweza kudesign kamba fulani hivi ambazo zitazuia huu msalaba usianguke, na mwamba aliweza kudesign fulani hili hapa jengo na likawa zuri sana na kuweza kuvutia sana. Basi huyu mwamba kuitwa Leonardo alipomaliza kuweza kudesign hili hapa jengo, mwisho siku akabidi kuweza kulipeleka kule kwa master. Master alipoamka asubuhi akakuta hili hapa jengo likiwa vizuri sana, na kisha akajiridhisha na kusema ya kwamba hili anaweza kulipresenti kule kwa ufalme. Basi mwisho siku akabidi kuweza kulipeleka moja kwa moja mpaka kwa ule ufalme, na ule ufalme ukaanza kulifanyia kazi haraka sana hili hapa jengo ambalo lililetwa na huyu hapa mshikaji ambaye ni master kutoka kile chuo cha uchoraji. Basi bwana mwamba kupitia ule mchoro aliweza kuhakikisha ya kwamba anarahisisha kazi ya kuweza kuunyanyua huu msalaba. Huwezi amini, msalaba huu umeweza kunyanyuliwa na watu wawili tu, na mwamba basi aliweza kutengeneza kitu ambacho kinarahisisha kazi. Basi bwana huu msalaba ukanyanyuliwa kwa umbali mrefu sana, wasiwasi ukawa mkubwa sana endapo utaanguka. Hichi kitu hata master mwenyewe alikuwa na wasiwasi nacho sana. Hata watu ambao walikuwepo wameupokea huu mchoro nao pia wakaanza kupata wasiwasi juu ya huu hapa msalaba ambao ulianguka. Lakini kwa upande wa master alikuwa na wasiwasi ya kwamba pengine inaweza ikaenda kuchafua CV yake. Basi bwana watu hawa wakabidi kuweza kuhangaika kuweza kuweka huu msalaba vizuri. Mwisho siku hao wanafunzi wakabidi kuweza kufanya kazi nzuri sana na kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinakuwa poa. Huu msalaba ukasimama vizuri na kila mtu akawa akishangilia juu ya kile ambacho wameweza kukifanya na kuamini ya kwamba ni ushindi mkubwa sana ambao umefanyika kuweza kukamilisha hichi kitu hapa. Huyu master akawa na furaha sana. Mwisho siku akabidi kuweza kusema ya kwamba dunia inaweza ikamkumbuka sana kwa hiki ambacho amekifanya. Huyu master akawaza na kusema ya kwamba lakini hii siyo kazi yangu, kazi kubwa imefanywa na huyu hapa mwamba wa kuitwa Leonardo. Basi bwana, siku inayofuata huyu hapa mwamba wa kuitwa Leonardo alikuja hapa kwa ajili ya kuweza kuiba rangi. Hapa akakutana tena na master, na master akabidi kuweza kumwambia ya kwamba ajieleze amekuja kufanya nini hapa. Huyu mwamba wa kuitwa Leonardo hakutaka kabisa kuweza kujieleza juu ya kile ambacho amekifanya hapo jana. Mwisho wa siku akabidi kuweza kufukuzwa hapo. Huyu mwanadada kuitwa Katarina akabidi kuweza kugundua ya kwamba huyu mwamba amefukuzwa pale. Mwisho wa siku huyu mwanadada akagundua amefukuzwa pale, na hii ni kutokana na huyu hapo mwamba kuitwa Leonardo kukataa kabisa kuweza kujieleza yeye ni nani na ana kipaji cha namna gani. Basi bwana, huyu bidada kuitwa Katarina akabidi kuweza kuupeleka huu hapa mchoro ambao huu mshikaji kuitwa Leonardo aliweza kumchora huyu mwanadada, na kisha akaupeleka kwa huyu hapa master. Master alipoangalia akaona ya kwamba asilimia 99 ya kitu ambacho kinaonekana hapa ni huyu mwanadada kuitwa Katarina, na huu mchoro ulichorwa na huyu hapa mshikaji kuitwa Leonardo. Basi bwana, huyu master akagundua ya kwamba Leonardo ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanaficha kipaji miongoni mwa wanafunzi wake. Basi bwana, huyu hapa mwamba ambaye ni master wao na kina Leonardo akabidi kuweza kumfuata huyu hapa Leonardo na kumkuta huyu Leonardo akiwa amekaa katika haya mazingira akiwa anaosha uso hapa. Mshikaji ni kama amepoteza kabisa matumaini juu ya future yake. Master akabidi kuweza kumfuata Leonardo na kumuuliza ya kwamba wewe ndio ambaye umeweza kuweza kuchora ule mchoro wa lile jengo ambalo la msalaba ambao tumepandisha hapo jana. Mwamba kuitwa Leonardo akabidi kuweza kumwambia ya kwamba ndio. Mwisho siku akabidi kuweza kumpongeza sana na kumwambia ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mna vipaji vikubwa sana katika wanafunzi wangu ambao ninawaongoza.
Basi bwana Leonardo akafurahi sana, mwisho siku akabidi kuweza kumfuata master wake. So mara baada ya muda kidogo, huyu hapa master akabidi kuweza kumwambia ya kwamba kuna mchoro unapaswa kuweza kuuchora na huu mchoro unapaswa kuweza kuwekwa katika jumba la Baptisti huko. Basi huyu master akabidi kuweza kumwambia ya kwamba tunapaswa kuweza kudesign malaika fulani ambao watakaa kwenye hiyo jumba la Baptisti hapa, ambapo huyu hapa mshikaji wa kuitwa Leonardo alikuwa afahamu ni namna gani ambavyo anaweza kawaweka hawa malaika. Basi bwana darasa likaanza kati ya master na huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo. Basi bwana siku ya pili ikawa ni darasa la kuweza kuchanganya rangi, na kisha huyu master tunamuona hapa akiwa anachanganya makadanali fulani hivi ya rangi. Basi bwana mwisho siku akabidi kuweza kwenda moja kwa moja mpaka kwenye lile jengo ambalo anapaswa kuweza kuchora humu ndani. Huyu master akawa ameshachora sehemu kadhaa, lakini zikawa zimebaki sehemu fulani hivi ngumu ambazo bado walikuwa hawajazichora watu hawa. Sasa sehemu ambazo walikuwa wamebakiza aliweza kumwachia huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo. Na hapa Leonardo anavuta sana picha namna gani ambavyo anaweza kumdesign malaika. Basi mwamba akabidi kuweza kufumba macho namna hiyo ili kusudi kuweza kupata taswira ya malaika. Sasa wakati mshikaji anafumba macho, huwezi amini sura ambayo inakuja kichwani mwake ama kwenye macho yake ni ya yule bibia wa kuitwa Katarina. Mwisho siku huyu hapa mwamba akavutiwa sana. Mwisho siku akabidi kuweza kufuta huu hapa mchoro na kuanzisha kuchora malaika mpya. Basi mwamba akabidi kuweza kumalizia kwa kuweza kufanya touching mbalimbali za mwisho kabisa. Basi bwana ni mchoro fulani ambao ulikuwa ukiweza kuvutia sana, na huyu hapa master alikuwa akimchungulia huyu hapa mwamba wa kuitwa Leonardo hapa akiwa anafanya kazi hii. Huyu hapa master akabidi kuweza kwenda moja kwa moja na huyu hapa mshikaji wa kuitwa Leonardo kwenda kupresent huu hapa mchoro, na leo hii anabidi kuweza kumtambulisha na kumwambia ya kwamba huu mchoro umechorwa na huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo. Hichi kitu kilionekana kuwafurahisha sana hawa hapa washikaji hapa mara baada ya kuweza kuona design nzuri ya malaika ambao huyu hapa mshikaji wa kuitwa Leonardo aliweza kuwachora. Basi bwana huwezi amini, huyu hapa mwamba alipewa mshahara mkubwa sana. Mwisho siku akaambiwa ya kwamba anapaswa kuweza kupewa ofa ya kuweza kufunguliwa studio yake. Basi Leonardo akabidi kuweza kuambia ya kwamba amekataa kuweza kufunguliwa studio yake, kwani hataki kabisa kuweza kumsaliti master wake na atahitaji kuweza kuwa karibu muda wote na huyu hapa mshikaji ambaye ni master wake. Master wake akabidi kuweza kumwambia ya kwamba hupaswi kuweza kukataa hii ofa, kwani huja mara moja tu na haitaweza kujirudia tena. Sasa huyu assistant aliwahi kumfanyia kitu kibaya sana huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo, yani aliwahi kumchongea maneno fulani fulani ili kusudi huyu hapa mwamba aweze kuondoka hapa. Sasa anashangaa kwamba Leonardo ameweza kurudi na taswira kubwa kutoka kwa huyu hapa master wake ambaye huyu assistant alikuwa akimsaidia sana huyu hapa master kwenye hichi hapa chuo, na ndoto yake kubwa ni yeye kuweza kuwa miongoni mwa wachoraji wakubwa. Sasa anashangaa mara baada ya kuweza kumuona huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo akiwa amekuja na taswira kubwa. Basi bwana huyu assistant akaanza chokochoko za kutaka kuweza kumfuatilia huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo, na kisha akagundua ya kwamba ni namna gani ambavyo huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo huwa anaenda kukutana na yule mwanadada modo ambaye anaitwa Katrina. Hichi kitu huyu hapa mpambe akabidi kuweza kupeleka moja kwa moja, akaandika barua kubwa ya kuelezea maelezo na kusema ya kwamba hichi kitu kinaweza kikaharibu taswira nzima ya hichi hapa chuo chao. Basi bwana Leonardo akabidi kuweza kukamatwa na moja kwa moja akapelekwa jela. Basi kumbe bwana huyu mshikaji akabidi kuweza kwenda moja kwa moja kumchomelea mshikaji kuitwa Leonardo mpaka kwenye utawala. Mwisho wa siku tunamuona huyu hapa mwanadada kuitwa Katarina akiwa amekuja kumtembelea huyu hapa mshikaji kuitwa Leonardo hapa. Huyu mwanadada akabidi kuweza kumletea karatasi ya kuchora huyu hapa mwamba na kumwambia ya kwamba asiwe na wasiwasi. Baada ya muda kadhaa tunamuona huyu hapa mshikaji wa kuitwa Leonardo akiwa ameanza kuwachora wafungwa kadhaa ambao walikuwepo ndani ya hilo hapo gereza. Sasa kuna mwamba huyu hapa mmoja ambaye alikuwepo ndani ya hili hapa gereza. Huyu hapa mwamba alionekana kufurahia sana mara baada ya kuweza kumuona huyu hapa mwamba wa kuitwa Leonardo akiwa anachora. Hivyo basi akabidi kuweza kuwaelekeza hawa watu ili kusudi kuweza kumtoa huyu hapa mshikaji wa kuitwa Leonardo humu nje. Sasa mara baada ya muda kidogo tunamuona huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo akiwa ametolewa hapa nje. Basi mwamba akabidi kuweza kurudi moja kwa moja huko, kisha akabidi kuweza kurudi kwa huyu hapa master wake. Huyu master akabidi kuweza kumfukuza huyu hapa mshikaji na kumwambia ya kwamba hawezi kuwa na mtu ambaye ana skendo chafu chafu. Mwisho wa siku akabidi kuweza kumwambia ya kwamba atoke hapa. Mwamba akawa ametolewa kabisa nje ya chuo hiki hapa. Basi upande huu hapa yule mwamba ambaye alishughulikia zoezi zima la huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo kuweza kutoka hapa, alikuwa akimuomba huyu hapa mshikaji wa kuitwa Leonardo na kumwambia ya kwamba anahitaji kuweza kwenda kumchora binti yake ambaye alikuwepo anakwenda kufanyiwa sherehe ya ndoa yake hivi karibuni. Hivyo basi huyu mshikaji akabidi kuweza kuhakikisha ya kwamba anakwenda kumchora huyu binti ili kusudi kuweza kumfanya mwanae na huyu hapa mwamba anakuwa na furaha sana. Kapewa huyu hapa bibia hapa ambaye sura yake imekuwa ikinuna sana sana na sana. Basi Katrina akabidi kuweza kumwambia ya kwamba unapaswa kuweza kutengeneza reality ya hichi kitu ambacho unapaswa kuweza kukichora. Licha ya mambo yote ambayo yameweza kutokea, hii ni nafasi yako ya mwisho wewe kuweza kutengeneza jina lako na kuhakikisha ya kwamba unainuka tena juu ya kipaji chako cha uchoraji. Basi huwezi amini, huyu hapa mwamba kila alikuwa akijaribu kuweza kutaka kumchora huyu hapa mwanadada, lakini huyu mwanadada muda wote amekuwa akiwa amenuna sana. Mwisho siku Leonardo anafanya vituko vya kaza wa kaza ili kusudi kuhakikisha ya kwamba huyu mwanadada anacheka, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Mwisho siku huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo akawa amefanikiwa kabisa kuweza kuliona tabasamu la huyu hapa bidada. Na hii ni mara baada ya huyu hapa mwamba ambaye ni rafiki yake na Leonardo kuja kumtembelea huyu hapa bibie hapa. Na alipofika hapa huyu bibie akagundua ya kwamba huyu mshikaji ndio mtu ambaye anampenda sana. Mwisho siku huyu bibie akawa na furaha sana na huyu mwamba akapata nafasi ya kuweza kumchora huyu hapa bibie.
So basi mwamba huyu hapa akafanikiwa kabisa kuweza kumchora huyu hapa bibie, na huyu hapa bibie mara baada ya kuweza kuona huu mchoro kuweza kuzungumza kitu chochote, na hapa akasema ya kwamba huyu ni mimi, yani huyu ni yeye kabisa ambaye anaonekana kwenye hii hapa picha ambayo huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo aliweza kumchora hapa. Ukweli ni kwamba mara baada ya huyu mshikaji kuweza kuona huu mchoro akabidi kuweza kuugawanya mara mbili, na kisha akakataa kabisa kuweza kumlipa huyu hapa mwamba kuitwa Leonardo, na Leonardo moja kwa moja akabidi kwenda moja kwa moja kwa Faza huku ili kusudi kuweza kupata msaada wa hiki ambacho amefanyiwa hapa. Sasa anapofika huku huwezi amini, hata huku napo pia kulikuwepo na matatizo sana. Licha ya yote kuweza kutokea, lakini mwamba kuitwa Leonardo aliweza kuthibitisha kwa umma ya kwamba yeye ni mchoraji nguli sana kwa hiki ambacho amekionyesha, licha ya kwamba kuna watu ambao waliweza kumfanyia fitina za hapa na pale ili kusudi mwamba kuweza kutoka katika hichi hapa chuo, lakini bado huyu hapa master alikuwa akimwamini sana huyu hapa mshikaji kuitwa Leonardo.